Juu kabisa, taifa juu kabisa. Ninabomoa kila pepo inayofunga rabrasata uzima yangu, salama yangu. Baba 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 Yekarabasata rebo yirobosata boyirobosata S'il vous plaît, kwa wima. Hatupendi mtu kwa chini, s'il vous plaît. Uko mgonjwa. Nataka solution ya shida yako ipatikane. Weka mikono mbili juu. Wewe Durumela tukali kwenye ngoma na wakidada kamate pale. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo. Kombo Yesu. Jina lako, jina lako, imba jina lako, nasema jina, sema jina, yema, sema jina Baba, Yesu, tuko nayo. Tunapoimba kwa sababu kombo nayo. Fungua kinywa chako uombe Mungu akupatie majibu. Kombo nayo. Yema. Yahweh. Mwambie Bwana, hakuna jina lingine naweza kuniokoa isipokuwa jina lako. Hakuna jina ambalo linaweza kunipatia majibu isipokuwa jina lako Adonai. Hakuna majina ambayo inaweza kunipatia suluhisho. Kombo nayo, kombo, kombo nayo, kombo, kombo nayo, kombo. Nimwabudu nani mwingine kama sio wewe? Nimwabudu nani mwingine? Jesus, Jesus, Jesus. Amen. Amen. Prends ton place, unaweza pigia Yesu mikono mahali ulipo kikao chini, ingia mapenzi. Barikiwe sana. Umetokea wapi? Umesema Mtoni. Nani ndugu yake, ndugu ya yule mtoto? Hauna ndugu? Wewe? Hebu akuje haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tufunue kidogo. Mama huyu nilimkalia mzamu ya maombi kama ni leo hii. Kushinda mkipindi niko naombea huyu mama. Huyu mama. Mungu anionyeshe watu ambao wanamsumbua na nipate kumfungua. Jina lako nani mama? Feza. Tengeneza vitu ushindi. Haleluya. Mpatie microphone mama Feza. Punguza eko, punguza eko.
Oya, yunda kusi, punguza sauti garson. Ule kijana wetu mrefu yuko wapi? Ndugu yetu Chikunda. Akufika leo. Mama, unaishi wapi?
Naishi Kalonzo.
Naishi Kalundu. Barikiwe sana. Huko ndugu yako yuko mwa kanisa? Hakuna ndugu rafiki?
Ni nyuma tu pale pale ndio.
Achie mkono juu rafiki yake. Mama, wewe ni rafiki yako? Basi dasha rafiki ya dasha yo. Uko hivi ya soda? Una dasha yo ni ya soda.
Tuliishi fasi moja.
Mliishi fasi moja. Okay, sawa sawa. Na nje aliko evangelize ufike hapa.
Ni wangu.
Fie wako. Iko wapi fie wako?
Sio kama alikuwa nimwacha ngali
Ushitengeneza sauti vizuri.
iko saa kukuya.
Hakukuja. Ça va, merci. Haleluya. Basi nataka nitabiri kidogo, kisha baada ya kutabiri nikupatie ma precision ya shida ya maisha yako. Nanisikia vizuri? Mungu amenionyesha watu watatu ambao wanakusumbua kimaisha, wanakufunga maisha yako na wanatesa maisha yako. Na hawa watu watatu ni watu ambao uliwapatia confiance na ukafikiri kama ni watu wa muhimu, watu wa maana kwa maisha yako, lakini haikuwa vile. Kanisa, haleluya. Nasikia vizuri mama? Kuna besoin bajue wote? Sema microphone.
Ndio.
Kuna besoin bajue?
Ndio.
Barikiwe sana. Kanisa, haleluya. Mu maisha usiku wake ule tate akuje kwanza. Ule tate pale naona iko na hewa zibaya, inabidi kumfungua. Ya, kuja. Tate ndio ya kwanza naona ingia hapa. Ndio ya kwanza naingia hapa. Umetokea wapi? Nyamianga. Sawa. Mama, nipatie kwa mkono yako, lete mkono yako, leta hii mkono yako. Zogeza tu kwa naogopa. Faustin ni nani yako?
Ndio alikuwa bwanangu.
Alikuwa bwanako. Unampenda Faustin?
Kwa shida alinipitisha.
Mama, tia mtoto wako nje. Ah, c'est ça le problème. Ha? Wakati tunaanza tabiria watu, mtoto akilia unaenda nje. Ba mama watakwambia basi unakata singa. Kwa kwa ventilateur hiyo pekee shakata singa. Haleluya. Unasema Faustin ni nani yako?
Ndio alikuwa bwanangu.
Alikuwa bwana kupandia kujuu, pandia kujuu. Alikuwa bwanako. Eske ulikuwa unampenda sana?
Ndio nilikuwa nampenda sana, nilikuwa naye.
Sasa ulikuwa nani? Merci beaucoup. Mungu anaonyesha kuna wakati ulizika mtoto. Kuna wakati ulizika mtoto. Na unaona nani alikuyaka huyo mtoto?
Najua.
Najua. Sawa. Huyu mtu aliyekuuia mtoto, ulizaa watoto wa sita, ukabakia na watano.
Ndio.
Watano. Na Muzurirwa, kama Muzurirwa ni jina nani?
Ya mamangu Mungu.
Mamako mkwe Muzurirwa.
Ndio.
Aliko jina. Kanisa, haleluya. Hii jina ilinikuia sana tangu nilikuwa niko naomba kuanzia asubuhi, niko naombea ibada ya leo. Hii jina ilinikuia sana. Muzurirwa ni mtu mbaya sana. Ni mchawi. Akwe hapa Uvira, akwe wapi? Sema tu profeta alisema kama huko mchawi. Na kama napinga akwe tu kutosha. Muzurirwa alikuuia mtoto. Nasikia unaona kama ni yeye.
Ndio najua.
Unajua, ulijua haya.
Nilikuwa nalala, Mungu akanifunulia.
Mungu akufunulie. Tumchapie mama nabii mako. Kanisa, haleluya. Acha twende. Huyu Muzurirwa kuna nafasi yako ya ndani alibakia nayo. Alibakia nayo na anasema kwamba Hautaolewaka na amekuoesha na mwanaume moya wa usiku mwenye yeye aliuwaka. Patie ule kijana kiti. Unanisikia vizuri mama?
Ndio.
Na huyu Muzurirwa, acha niangalie vitu ngapi ameshafanya kwenye mwili wako. Ya kwanza amekuroga akisema kwamba usiolewake na mwingine mwanaume. Hii ndio ya kwanza. Na ya pili, huyu Muzurirwa alikamatiaka Faustin mwanamke wa giza wa usiku. Faustin, tangu uliolewaka shida ilikuwa mingi sana mgo nyumba yako dès le début, tangu mwanzo. Parce que ule bwana alikuwa kanazini na mwanamke mwingine busiku, na ndio maana ulipitia taabu, shida na ulifosi sana. Shamba la Bwana, shamba la Bwana. Huyu mama anaingia kama shamba la Bwana. Anaingia kama shamba la Bwana. Ule Muzurirwa na ni mtumishi pale. Oh.
Ndio.
Watu wengi wanajua watumishi mimi ni walozi. Walozi. Mama, na wewe pia uko nabii, uko mtumishi wa Mungu, naona uko na karama, na wewe ulihudumia kwa shamba la Bwana. Lakini ulie baombe batu pale, ule mama alikuwa anafunga batu. Na iko na maitwale ya mingi ya batu ule mama. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu iko ndani mwake? Hata kama Kristo ishakuwa sana. Dunia ni hatari sana. Unaweza najipeleka kwa mama mkwe, na huyu dada alijipeleka kwa ule mama mkwe sana, alijitoa, alijisacrifice sana. Mungu wa mbingu anionyesha. Familia yako ilikuwa nakwambia huyu mama ni mbaya. Hausikii mama yako anakataa solo na ule bwana. Nishapenda, ushapenda, utaongolewa meno. Hivi saizi hana hata nyota moya, hana hata kitu, banamchia kitu mwili, hii mwili sio yake, banamchia kaukao, mshakula kaukao. Mais cette fois-ci, isumekea mbele ya prophète wa Mungu, un prophète de Dieu. Kama Mungu alinitaka ule mama kama Mzuriru kama nani kwenye iko hii ventilateur tutaituma ile kata kichwa yake. Na arudishe kila kitu yake. Kuna wakati naona Mungu anaonyesha ulikuwa unapiga magoti uko naomba Mungu. Uko naomba Mungu. Baba nalia sana. Baba, maana mie ndo aulionaki. Ona hivi vyote nafaa papa. Ulikuwa unaniacha hivi. Hata unaomba je, kama unaishi na mlozi karibu, c'est impossible d'être délivré. Tellement impossible. Premièrement, ce qu'il faut faire pour éviter la sorcellerie, kimbia. Mwe ba garçon, onda kuona kuchia kwetu. Huyu mama ameteseka paske akushikiaka. Mungu ananiambia akushikiaka. Familia ilikukatazaka mimi akushikiaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niruke yangu niende biombi. Mama, uko na swali? Napenda nikusaidie nini? Nikufungule. Barikiwe sana. Hawa watoto hawa. Hata mnalia na tabiri tu. Yangu haikatikaki. Mama, Mungu ananionyesha kuko garçon mtakuoa mwezi wa 11. Nisikie vizuri, mwezi wa 11. Huyu garçon naona wa ndugu zake watampatia pesa. Na huyu kijana naona uko naye deja. Msaidie, ni mpango wa Mungu. Mungu anakutumia yule garçon, un étudiant. Unampenda sana? Unamlove? Sema micro tusikie. Unampenda?
Mimi nampenda.
Unampenda?
Ndio.
Jina yake nani? Mungu usiseme mawe. Sina kukula. Na ni étudiant anasoma. Mshakawia na relation. Amekawia. Unapenda huyu Mungu akupatie?
Ndio.
Unasikia mwezi nimekwambia atakuoa.
Yuko na sizi.
Ah, tumeweza mwezi wa 10 na mwezi wa 11. Chapie Mungu makofi. Na mshike yule mwanaume Lakini acha nikwambie, hata kuoa wakati nguo yako ya ndani iko kwa ule mama, na ule mama iko na surveiller maisha yako. Ça je te le dis franchement. Franchement, wazi wazi. Inabidi tukufanyie deliverance yenye iko complètement total. Na pale kila kitu kitakuwa sawa. Nini nataka nifanye juu ya huyu mamukwe kama mzidiri? Sikuwauliza mwe, nauliza mwenye dossier yake. Kama Mungu ataua wetu. Anakusumbua sana. Kanisa, haleluya. Mwende muolewe fasi kwa mama mko anaomba Mungu. Na pana kwa makanisa ya njala njala. Ile makanisa mama mko anavala manguo ya rouge rouge. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Ndio wanakuona kwa kisiki ya kwanza wanakukata. Si uko mshamba la Bwana. Venez là où il y a Dieu. Là où il y a la vérité. Kwenye kuko ukweli. Mama, pita pale mbele nikuombee Mungu. Mungu anaonyesha kwa uko nabii, uko mtumishi wa Mungu. Unatabiria watu? Ha? Hakuna, ulikuwa na jazwaka. Ukaviacha. Mikrofoni ni yako. Uliviacha juu ya nini? Na mimi tuliviacha juu ya nini?
Niliona magumu inapita, niko naenda huko na sipati mafanikio.
Dada, tuulize sie. Commando jusqu'à la mort. Wanatuchapa, wanatutukana, mais tunabakia. Tunakosa kwa kazi, tunakosa, tunapata njala. Leo nzo nena kali chafu na mimi na vala kanguo ka 1000 francs. On vient de loin. Tunatoka mbali sana. Toka mbali sana. Banamuke wavumiliaki mkazi ya Mungu. Na hautaweza kazi ya Mungu ukianza kimbilia kuoa. Utashindwa. Oh, kwanza ndio utaendesha kazi ya mbongo. Acha rasio. Wewe unaenda kumlima. Atakula kaltusi. Resiri kwanza mafanikio ndio unaingia mbinguni. Haleluya. Dada, uko na neema ya Mungu mwewe, na ile neema ya Mungu sikufishe juu ya matatizo kuna. Hawezi zimisha Mungu juu ya mwanadamu. Kuolewa hapa ni sa jojo umu. Mungu wa masura ya I ya O iko na baba waliolewa humu. Na benye bastahili kuolewa waliolewa. Ni uko na neema ya Mungu ndani mwako. Ndapenda tu kenye kiko mumie kikuambate kitakusaidia maisha yako yote. Et c'est ça ta protection. Ile ndio ukingo yako. Wangapi wako na besoin na watu watabirie leo? Wangapi wako na haja? Uko wengi. Na mimi niko na besoin ya kupata $200 leo ya kwenda lipa kwa radio Messager du Peuple. Nalipaka pale $100 par mois. Leo hii, hapana kesho, leo. Tate, jina yako nani? Mpatie microphone. Jeanette, ushawahi kuniona?
Hapa nisikia tuko radio.
Unasikia tu kwa radio. Mbarikiwe sana. Unasikia sugari?
Abe.
Unasikia sugari?
Nilisikia sura kwa ile juma.
Kwa ile Juma. Juma taiwa nguru. Mama, inabidi nikuombee Mungu sana. Huko ndugu yako mwa familia ama jirani. Parce que prophétie zako ni za danger sana. Siwezi kuna nizi expose mubatu. Mais nécessairement il faut nikudélivrer. Ya maana inabidi nikufungue. Unanisikia vizuri? Kuna bachawi wawili nitakwambia na majina ambao wanakuingizaka mu uchawi, wanakubeba mbya bulozi na wanakucha vitu amba mwili. Hapana vitu amba, c'est qu'on appelle mikuri. Mikuri mu mwili. Na ishia hapa, sitendo ya mingi. Faut nikufungule nikombewe. Huyu mtoto yuko munjia ya uchawi. Kama kuna ndugu yake mmoja anaweza kuja mkubwa, mtu mkubwa. Iko mnjia ya uchawi, inabidi kumfanyia ufunguo. Mkubwa. Kanisa, haleluya. Tumefungua kanisa Kalemi, tumefungua kanisa Bujumbura na hapa. Watumishi mwenye iko tayari anaenda Kalemi. Wakristo kama uko na ndugu Kalemi, unalomba kupitia adresi ya kanisa yetu ya Nazareth iko Kalemi. Kama nataka bishop kama nani, kama nani. Mimi niko tu wangu mtumishi wa Mungu. Wewe ndio ndugu yake.
Wewe ndio ndugu yako. Mama yake yuko wapi? Fie niangalie kwa macho. Jina yako nani? Mungu watoto wadogo. Nyinyi wawili hivi nitaka kuwaambia nani ndio mwenye iko na ndugu ama mume jina yake Pole? Ndugu ama mume jina yake Pole. Kuja mama. Kama kuna mwingine iko na ndugu jina yake Pole. Barikiwe sana. Mama, na uko na ndugu? Ndugu wala jirani? Hawakufuatia. Sawa. Huyu mwenye nasema hapa Mungu alionyesha ni Mubembe. Na wewe uko Mbembe? Acha niende pole pole. Babembe. Fina huko na ndugu jina yake Pole. Jina yake nani? Ni Mubembe. Kuye mama. Unatokea wapi binti? Nyamianga. Ushawahi kuingia hapo? Ambo? Mbona mimi sijawahi kukuona? Pole wako wewe yuko wapi? Iko hapa. Hapa kurutu mwana. Mungu anaonyesha huyu Pole ni sisi. Ndio wewe. Retour au village mama usikawie. Mama anasema basi vinafika kwangu. Mbarikiwe sana. Shemasi wangu iko makali. Chakula bashi wanakufuata. Binti wewe jina lako nani? Elizabeth. Unaingia kanisa gani? Kadafi. Kadafi na kwako wapi? Mpatie mikrofoni. Naona huyu Pole kuna mwanamke aliwahi kuwa naye. Na huyu mwanamke ni mchawi sana. Nakuwa saa ngapi? 17h16 minutes. Ikienea 17h30 tunakata prophecy tunaingia mdeliverance. Haiko vile mama? Haiko vile wandugu? Pole Flora ni nani ya Pole?
Bibi yake.
Bibi yake. Ule bibi yake yuko wapi?
Au anaitaka Baraka.
Wewe ule Pole ni nani yako?
Shemeki yangu.
Ni shemeki yako. Bibi ya Pole yuko wapi?
Alienda mtoto kwa hospitali.
Nenda na mtoto kwa hospitali. Niko naenda mbali sana. Huyu Pole ana baraka kubwa shemeki yako, lakini mwalikazi wake, nasema mwalikazi siki yako Mbanda wala bibi yake no, alimchawi sana, aliwahi kumfunga. Naona wamesha jisepare, ça fait longtemps walijisepare, na huyu mwanamke aliingiza uchawi kubatoto ya Pole na akawafanya kuwa watu wabaya. Lontine ni nani? Lontine
Nani bibi yake?
nani bibi yake? Babembe kweli ale mwana. Basi sitaendelesha profesia yako kwa sababu wewe uko bibi yako, uko nani? Shemeji. Shemeji. Ah. Ile kanisa unaingia kama mswanzi ingia huko. Ha? Ule mtoto akuja, ule anavaa kitambaa, naona kuna mtu ambaye yuko nyuma yake na ni mchawi, akuje mbio. Ule anavaa kitambaa pale ya wewe, njoo. Mpatie mikrofoni yule mtoto mdogo huyu fi.
Ushawahi kuwa mchawi?
Hapana.
Ushawahi kuloga?
Mm.
Ushawahi kuua?
Hapana.
Ushawahi kufunga wazazi yako kubabloki kichawi?
Hapana.
Hapana. Flora ni nani yako?
Mamangu mdogo.
Uko ndugu yake huyu?
Ndio.
Fini ni nani yako? Mtoto wako? Maana mtoto wa Paulin huyu. Okay, merci. Mtoto Paulin. Nataenda mnisikie vizuri, kwa niko nataenda nataka nifungue Pole na nimfungue mke wa Pole na mnyumba ya Pole mnataka kufa mtu. Mena nishaona source ya ile kifo. Na ndio maana mapole mko magonjwa. Maana deklare mtu mmoja akufe. Mama yako yuko wapi? Mama yake huyo anaingia hapa. Jina yake nani?
Jolie.
Jolie. Sasa wewe Flora tena ni mamako na kama Fortune kama Florentine nani mamako? Mamako mzazi wewe jina yake nani?
Lontine.
Lontine. Na Flora mama yako mdogo.
Mamangu mdogo.
Mama yako huyu Flora alikufundisha uchawi. Kanisa, haleluya. Na katika ile uchawi Flora alifundishaka, kuna wakati mmoja uliwahi kusinyia vitu ya mubaya binataka zala matunda kwa mtoto anataka fariki mnyumba. Na alama mbili, ya kwanza damu itaanza wakauka wale watoto mnyumba. Batoto haba bawili watafariki kwa ghafla tu. Na Flora akupendi ule mama alikuwa anapenda ukwe mandatere wake wa kichawi. Mandatere siki encore Mswahili. Murizi. Hein? Remplaçant. Hapana ya français kuna dictionnaire ya français. Remplaçant. Remplaçant. Mais huyu mtoto ana karama ya Mungu, Mungu amekuita, ana huduma ndani yake. Flora mengi ule mama amependa. Ba Flora washikwa mikono yulu, ba Florence. Ba Florence mche mikono yulu. Majina yenu ni mchawi, majina yenu ni mchawi. Majina yenu ni mchawi. Anaishi wapi ule Flora?
Anaikala pa
Anakalaka hapo Uvira.
Ndio.
Kuna wakati ambapo ulikuwa unawahi kulota Flora na kuletea nyama, iko na kukamata kupeleke mjagiza. Ni wakati gani?
Depuis zamani sana.
Depuis zamani sana. Kwa ile wakati eske Flora kuingizaka mbucha?
Nilikuwa nakataa.
Ulikuwa unakataa. Me kuna mtu ambaye uliwahi kusinye kusema Flora na kukaza usinye mtu aiza babako aiza watoto.
Sikumbuki.
Haukumbuki. Na unakumbuka za nyama. Mwai kanisa kifo kitatokea kwako ni lazima tusha kuprevenir. Tulikwambia. Na ukipuzia problem yako. Haleluya. Wewe mnaingia na kanisa gani?
Kadafi.
Wewe Kadafi.
Ndio.
Huyu mtoto haiko mchawi, lakini ule mama ambaye jina imenitokea hapa Flora ni mtu ambaye ameingiza uchawi mwili wa huyu mtoto. Sababu huyu mtoto ni mtu ambaye yuko na karama ya Mungu na pia ni mlango ya kuleta shida mfamilia, pia ni mlango ya kuleta baraka mfamilia. Et c'est pourquoi sa vie est complètement difficile. Gisi uko pale seki encore jina lako nani?
Enda.
Endani. Gisi uko pale kuko vitu vyenye ule Flora alikuchiaka mkiuno binakulumaka sana, et c'est la sorcellerie. Ni uchawi. Unanisikia Endani?
Ndio.
Est-ce que unasikia kiuno kusumbua sana? Kwa haraka sana nisaidie maisha yako.
Kiuno inaniuma sana kuchini ya kifua.
C'est la sorcellerie. Ulikia kwa nabii wa Mungu. Demai kama nani huyu, kama nani? Msanganyana kama msanganyana. Mama huko na chapa ya giza na mjamaa wataanza kuita kwa mlozi, watasema wewe unaula huko unakula watu, wewe unafunga watu mfamilia yako. Naona watu 4, 5, 6, 7 watu ambao wanakuita ile jina mbaya na wanaanza kukuepuka. Ndio maana unaanza jiona maisha yako inaanza kuwa complicated. Na wanakuandalia kukuua kwa risasi ya des garçons que wiko na besoin wapatie tu 200,000 francs. 200,000.
Wanapasula kichwa na unakufa. Lakini wewe si mchawi na unabebwa katika ngazi za uchawi. Nitakwambia majina za wale watu. Na magonjwa yenye iko ndani ya mwili wako ni magonjwa ambayo wanakukulishaka vitu vibaya usiku, ndio vimezama mwili. Roho yako si sawa, estoma yako si sawa, kiuno yako si sawa, ile makolo, magolo, makolo, migulu yako iko mbaya sana. Uzito nyingi ndani ya mwili kwa sababu uko na watu tatu mwili yako wenye wanakuingiza. Na kila usiku wanakugeuza mbwa. Unaona bobi? Ile shida wanakugeuza mbwa. Na watoto wako wengi sana wanaishi maisha mabaya na hakuna tena kujana a travers ile kitu. Inabidi nikusaidie ili uwe sawa. Mpatie mama microphone. Gaka chunga fie, uko na besoin tukutoshe ile vitu.
Ndiyo.
Est-ce que hakuna siku uliwahi kusinye kama baba yangu nyota ya baba yangu kuu ifungwe, maisha yake ifungwe na mbebe mtoto? Ni watu.
Nikuombee baba vitoke.
Nikombe bitoke.
Nasikia magonjwa inaninyanyasa.
Merci beaucoup. Huyu mtoto arudi, naona hakuna jinsi. Aniangalia hata kwa macho hata kuni hata. Kanisa haleluya. Na hatukwaki na Mungu wa hapa tu Uvira, tuko na Mungu wa fasi zote. N'est-ce pas ça, pasteur? Hapo vile pasteur? Mungu akubariki sana pasteur. Hadi ayenye ataenda kwa kazi kule Bujumbura. Lakini anatembea sana kwa Bulaya, kwa Canada, kwa wapi. Zogea basi niwaombee Mungu. Zogea niwaombee Mungu. Mama mjakazi, uko mjakazi, shamba la Bwana. Ile shamba la Bwana ingaliki mama Mari. Ah? Hawasikia tena. Mlipita pale siku moja. Ingaliki inakoka na ya nani ile shamba la Bwana? Yoshua. Yoshua. Itanga kufa. Mako na hadithi yote hapa. Mwa wajakazi mwe. Kuna mambo. Mama kia nikombee kuna mambo sana. Mpatie Biblia yangu, mpatie Biblia. Funga ile Biblia kisha mpatie. Wala nishike tu kwa mkono, nishike kwa mkono. Funga macho yako. Roho Mtakatifu, muambate huyu mama kuanzia leo katika jina la Yesu. Fungue maisha yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho wa Mungu, muambate huyu mama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Doi reglo espace lervis reglo reclo vis dai refloi de la regas makerubi na masrafi kuleta ukingo juu ya maisha yake in Jesus name. Lora brasaka katika jina la Yesu. Mama Sifa pia kamata mama Sifa, mama kamata watumishi, mama Sifa kamata. Baba mkwe kuolewa nayo ni shida, uolewe vibaya. Mama, unajua mtu ambaye anakufunga uzazi? Nikwambie. Nikwambie. Umetokea wapi kwanza? Goma. Barikiwe sana. Goma basi gani? Goma kwa trois payote, ndio mimi naiwaka tu. Trois payote. Basi. Katindo. Barikiwe sana. Sema nimeenda Goma. Nishafika Goma mara moja tu, nifaa kama wiki moja kama wiki mbili. Kwa mtume pale. So naona kama huyu mama ni mtumishi wa Mungu, lakini anakuwa desi wa kutumikia Mungu parce que vitu vinafanya nini? Vinakawia. Je vous assure, hata na mimi nifikaga wakati nakuwa desi. Ah, Mungu eske wewe ndio uliniita wala? Mimi naviacha Mungu. Unaacha leo, nasikia tena Mungu anakurudisha. Mika, rudia, peti utakufa. Na mwa hii crise mzee, utakufa. Na leo Mungu anatusaidia na crise na nini? Vumilia, vumilia. Ule mama mweupe akuja. Kuja wewe ule wewe ndio. Vumilia. Papa Alex, vumilia mtumishi wa Mungu. Vumilia. Vumilia. Hata kama kuyakuwa kitu vumilia. Mama batakuopere magonjwa ya moyo na unataka kufa mamangu.
Jolie, kama ndo Jolie. Nendani. Nikombe. Mungu ananionyesha sema huko mtumishi wake. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Kale kafika kama kama ndio. Unaona? Jina nako leo navaa kitambala mweupe. Mungu ambariki sana. Aka nako niozaka délivrer, leo nikatumishi kakubwa sana. Na Mungu ananiimpose nikuombe na wewe kuwa mtumishi. Utaweza kazi ya Mungu? Na hii mtoto unaitika tu. Uliza huyu, uliza huyu. Marituru. Ananipaki tena. Zuena, Zuena ndio jina yake. Alikuwa Muislamu. Nimfungua mlio na kwa mjakazi mzuri. Kana gusaka mtu vile anaanguka. Hiyo vile mama. Anatabiriaka watu sana. Nilimpatiaka Android kama aliushaka naye krizi. Pana ile kikombe kwanza. Pita huku madhabahu. Mama yako atafute sadaka ndio nikuombee na nikutoshe vitu na nikufanye. Tate shangazi yake au ya kweba shangazi yake. Mama kwa mama nani? Nilienda Kalemi hapo ndio lakini watu na kazi ya Mungu, Pastor Shabade, papa mama mtumishi pale, mama nani? Mama si. Nasikia huyu naye inabidi mama tumuombee. Hautamtolea sadaka hata kama si mtoto wako. Mbona ya huyu ulikuwa nao TikTok? Nao nayo. Mama zogea kidogo. Usema chini ya mianda. Mungu ndo alikupatia. Lakini kuko mwanamke mwingine mwenye naona wanaanza ongea kichini chini. Kama dema yako huko mwasikie. Inataka nikuokoe. Na pourquoi bwana wako anaanza ongea kichini chini? Sababu yule mwanaume yuko na besoin apate watoto na huyu mwanamke anataka aanze gusa dawa. En réalité sasa gusa dawa. Tona bwana anakugeuzia mgongo. Kisha utaanza kuteseka. Na mwenye anakufaa hivi ni batu ya familia yako. Parce que étoile yako ni étoile moya ya kabambi sana. Même mubunyumba yako ingine ulikuwaka baraka mwa ile bunyumba. Na familia ikasirika, katupa hewa ya mubaya. Natokea Goma hapo imesema. Fasi gani? Katindo. Si afika kule. Nenda fika hapo juu yako tu Katindo. E Katindo siko kama muvile. Sawa, haina shida, haina shida. Watu ya Goma wako na franga, kwanza ni maskini, volcano inawasumbuaka. Asa, sitaongea mubatu paske ni mtu mwenye nikikwambia atakushoke muro. Mwenye anakufa hivi. Atakushoke muro sana. Si kwa nani kwa Biblia yangu? Utaniuzia ingine? Ah, nisema ndio upatie mama mtu mmoja alikuwa pale yule mtu wa kazi.
Huyo.
Eh? Yule mjakazi. Utaniuzia ingine? Mnyang'anye sasa. Unataka kuwa sawa huyu mtoto mwanamke. Uko na miaka ngapi wewe? 14. Au toe sadaka. Na ndizi mtoshaka. Mama huyu mtoto unaona ile kazi yake je? Iko sawa? Mamake anaishi wapi? Kalemi. Mwekee mkono ule mtoto mwanamke. Mwekee tu mkono pale, sawa, mwekee mkono. Pia mkamate mkono yake, mkamate. Mama Katindo. Utanisamee, nataka nikudelivre tu bavala kikombe nikudelivre. Pengine tutaiwa baadaye. Mama, umetokea wapi mama? Katindo.
Balozi venye viko nasumbua watu, sasa mimi naviona nashangala sana. Watu tu ya karibu karibu. Safi wako. Okay, merci. Baki tumbani, tumbani, tumbani. Neema yako isimame ndani ya huyu binti. Ninavunja asili ya yote mbaya. Ya mapepo imtoke. Kila nguvu zote zibaya. Kila nguvu zote zibaya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka mwa kiuno, toka, toka mtumbo, toka, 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 toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtumishi mwingine anakuja hapa kwa huyu mama. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka mwa ile tumbo yake, toka, toka, toka. Dorabra saka jolore gloire espace service. Na kuamuru kwa jina la Yesu, moto wa mbingu, moto wa mbingu, moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto wa mbingu, jolore gloire esprit de vie, rego, reclay de l'ordre des espaces. Pray the Lord espace service. Toka ile tumbo yake, toka, toka, toka wewe pepo mchafu, toka, toka, achilia hii tumbo, achilia hii tumbo, achilia hii tumbo mbio. Watumishi wanaume wanakuja hapa, toka. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Shangaa.
Naachilia uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo. Ale, achilia mwili wako. Ale, toka kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Naachilia neema katika ardhi. Nawasha moto katika ile roho. Ale, toka kwa uwezo wa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ale, naachilia uwezo wa moto kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru kwa mamlaka ya Roho. Ale, toka. Ale, toka kwa uwezo wa jina la Yesu. Naachilia uwezo wa moto. Naachilia moto ulawe katika mikono hii. Ale, ale, toka. Ale, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru kwa uwezo wa jina la Yesu.
Kuombesha. Unaweza kurudia, unaweza rudia.
Ale, ama, ale, ama kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Balozi ni watu wabaya sana.
Naachilia moto ulawe. Nawasha moto ulawe. Naachilia uwezo wa moto.
Fungeni macho, fungeni macho.
Naachilia neema. Naachilia neema. Naachilia neema.
Na Aline kuja kama La grâce pour
Naachilia neema. Uwezo wa mbingu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Celeste, tu viens aussi. Tuimbie nyimbo moja nzuri sana.
Karibisha kule, karibu upumzike.
Mama, mama, leta mkono, leta mkono. Sawa. Ukija naomba ukamate. Kijana naomba ukamate. Mkono tufunga macho yako.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akini kama Bwana wangu.
Reply de la revas. Do a reply the Lord de tout espace service. Holy Spirit, je lui déclose esprit de vie. Lanta raga sakarebrosia. Lantu reploi de Lord espace. Jesus. Uko naonyesha kama watumishi wote hapa wako na neema ya Mungu. Je suis en train de former mes serviteurs. Samahani. Samahani, samahani, samahani. Wewe, samahani. Rudisha, rudisha. Wewe bwana mdogo, rudisha, rudisha, rudisha bahati yako. Mtoshe kitambaa. Rudisha mbio, nasema mtoshe kitambaa. Ulifunga bahati yake, kimvuli yake wapi wewe? Wewe bwana mdogo wewe. Umefunga nyota yake wapi? Nasema na wewe. Mwachilie basi. Wewe, nasema na wewe. Nasema na wewe, wewe. Nasema na wewe mbio, umefunga kimvuli chake wapi? Katika jina la Yesu mbio, naachilia moto wewe. Moto. Moto. Moto ianze kuchoma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu protocol.
Rabra saka rabro seke. Ndio nasema na nyinyi mikori mijini mtoke mtoke. Mumtoke nyinyi wote. Mnamwombea, mnamwombea s'il vous plaît. Lonta rabra saka rabra seke. Lord, the Lord of the class. Nani mtumishi mmoja akuja hapa? Mtumishi mmoja hapa. Ba mama wanateseka sana, batoto wanamke wanateseka sana. No, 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 kweli. Sorry, samahani, samahani kidogo, samahani kidogo. Wewe nasema rudisha bahati ya huyu mama. Nasema mbio rudisha. Mrudishe huyu mama. Wewe kijana ambaye naona hapa bwana mdogo, rudisha, mrudishie. Mrudishie mke wa ndugu yako vitu vyake. Ninasema mrudishie kwa haraka. Wewe nasema mrudishie. Nasema mrudishie, niko naongea na wewe. Nasema rudisha hapa. Na amuru neema ya Mungu kuchoma. Na amuru neema ya Mungu kuchoma. Na ndugu yake wangapi?
Mamake mkubwa ndio mlikuwa namkamata sasa ni peke.
Wewe mama mkubwa jina yake nani? Wewe mama mkubwa jina yake nani? Jina yake nani? Katerina, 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 Katerina. Katika jina la Yesu nasema mrudishe. Venye wewe uko navyo virudishe. Venye wewe uko navyo virudishe kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mama mkubwa, mama sifa wapi? Hapa. Rudisha mbio. Rudisha. Bandugu, wasikia? Mama mkubwa na bwana mdogo wanafungia mtu bahati yake. Si Katerina. Mwokozi wetu anatupa. Oh, atuongoza kwa neema tu. Tazama Unapiganisha sana, unajitia mtifu katika mandoa. Kwako naona mandoa haikamataki. Ça ne tient pas. Nataka leo nikufungule, kuanzia leo nikufungule na kila kitu kianze kamata kwa maisha yako. Na mwenye anakufaa hivi, where is your mother? Mamako kama iko ndani ya kuje, kama iko hapa wala kama haiko. Niende kidogo, niende mbali kidogo. Iko? Okay, niende mbali kidogo. Matoi na ngai epesa nako yoka yo. Bibi yangu akitia akiniimbia nyimbo mimi nachezwa sawa. Ima siku aimbi jua kuna sente. Haleluya. Akiimba anachezwa sawa. Mama, fia wako wangapi? Ndoa pili mamake Daniela. Niuliza ndio fia wako wangapi? Mamake nani? Iko wapi Daniela? Eh. Wana macho lakini hawaoni. Mama, nataka nifungue mtoto wako. Unapenda mtoto wako awe sawa? Unapenda? Pourquoi mtoto wako aikalaki mbunyumba? Akwaki na amani mbunyumba, aikalaki ndio nisema. Kwa nini? Mpatie mama yako microphone.
Siwezi jua mtumishi.
Mais unaweza penda mtoto wako ajenge bunyumba yake vizuri, akwe bien.
Ndiyo, juu akipata bwana anajenga sasa mzuri, hata na wewe utakula baba.
Utakula, mimi sina besoin ya kukula, niko mtoto ajenge kwanza.
Hapana.
Unaona kutoka toka mbunyumba ni mahewa.
Sana.
Na ukiona unazala watoto baikalaki mbunyumba, sache qu'il y a un problème. Il y a un problème. Kanisa, haleluya. Il y a un problème. Trop sérieux. Juu balozi wanaona kama utafanikiwa watoto yako wanabaloga.
Ndiyo.
Mama, unaona kama kuna watu wanakuita wewe ni mchawi na wanaanza kuvika kama wewe ndio unasumbua watoto yako wote.
Ndiyo, usaniambia hiyo.
Nishakwambia vile.
Ndiyo.
Ah, na hiyo kama eske unaona kama kuna watu, unajua kama kuna watu. Hapa kwanza nishakwambia. Mama, mafi, jina lako nani? Yvette. Siku kama kuna watu wanaita mama yako ni mchawi. Ndio alikwambia ka? Sawa. Kuna mwanamke ambaye ameingia mwili ya mamako na huyu mwanamke Yesu niongoze nimalize mwendo salama. Baba niongoze mwendo salama. Yesu niongoze Baba, Baba, Baba nimalize mwendo salama. Yesu niongoze, niongoze Baba yangu, Baba, Baba yangu, nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Ya nimalize, nimalize. Nimalize mwendo salama. Mwendo salama. Mwendo salama. Orurema kunda bana bawe rurema ye. Rurema kunda bana bawe rurema. Rurema kunda bana bawe rurema.
Achilia huyu mama. Achilia huyu binti. Achilia. Mama unapenda mjue? Sasa nani watumishi mnamwombea pale? Muombe. Mnitie kwanza hapa. Merci beaucoup. Nani mama yetu karibu sana. Nimeona watu wametutembelea leo, karibu sana mama. Hata nimesahau jina yako, utanisamehe. Karibu mama. Na yetu Biluge Kitia Judith, karibu sana kanisani mwetu. Watu ya zamani sana walikuwa kama Nazareti zamani sana. Zamani, zamani kabisa. Zamani kabisa. Ya Mungu wangu acha watembelee wale watu. Dada Judith, mbariki sana. Bilugi aliniambia sema mtakuja kanisani leo na nimewaona, ameniandikia kwenye WhatsApp nilikuwa. Mungu abariki sana mama. Mtaniona lakini baadaye, sawa? Wewe nasema kuja hapa, mumvike kikwembe tafadhali, mumvike kikwembe. Mama fie, mama unaona hewa ziko mtoto wako?